Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii taarifa kwamba bwana haamini kama JOKETI Mwegelo kweli kaamua kuzaa na Fred VUNJABEI, kwa sababu Mange Kimambi anamuona kama Fred VUNJABEI ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye bado ujana ni mwingi, kama ambavyo aga anaandikaga caption zake Fred kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana vijana tafuteni pesa, hakuna mwanamke anayependa hela. Muda mwingine anasema kwamba kijana, toa pesa kwa mwanamke wako, wacha kulialia sijui nini nini. Mpaka akina Nay wa Mitego wanamvaga Fred VUNJABEI, wanamwambia walikuwa pa matajiri kama wewe wengi tu, tena kukuzidi wewe, lakini waliendekeza huo ujinga na wakafilisika vibaya. So Fred VUNJABEI, kuwa makini na tabia zako za kutoatoa pesa kwa wanawake au za kuendekeza pesa kwa wanawake. Kwa maana yake watu wanamuona kama Fred VUNJABEI ni mtu ambaye ni mtoa pesa sana kwa wanawake, alafu anapenda sana wanawake. Ndio maana sasa Nay anasema kwamba walikuwepo matajiri wengi tu kama wewe, lakini walifilisika kwa tabia za kishenzi kama hizo. Sasa baada Mange Kimambi hapa by the way ameposti video ambayo inamuonesha JOKETI Mwegelo mimba yake ikiwa imeshakuwa kubwa, alafu anakuja na kusema kwamba hivi mnajua mi bado siamini kama JOKETI kweli kaamua kuzaa na Fred VUNJABEI. Da, yani mimba imemvimbisha uso hadi basi, sijui atakuwa ni mtoto gani huyo. So baada ya kusema hivyo, huyo akaja akasema tatizo sio kuzaa na ukuta ishahangaika sana kupata mtoto, ndo ameenda kuinasia hapo mimba. Mwingine akaja akasema kwamba wacha azae, sio lazima ndoa, ugumba upungue. Anasema Jojo, Mungu akutunze uzae salama. Kwa sababu kwamba kwani atakuja kukusumbua na nini wewe? Anasema wewe mbona ulizaa na Franki tena alikuwa ni hakupendi wanawake kama wote, unashangaa nini kwa Jojo? Mwingine akaja akasema nakubaliana na Kidoti, kama umeamua kuzaa kwa sababu ya umri na huna mpango wa kuolewa, huyo mwanaume basi zaa kwamba huyo mwanaume basi zaa na mtu mwenye pesa kwa ajili ya future mtoto wenu. Anasema mtoto wa JOKETI na Fred VUNJABEI hapo ana uhakika wa kuwa na elimu bora, malezi bora, malazi bora, mavazi bora, lakini vile vile toys za kutosha nyumbani. Mwingine akaja akasema watu bado wako na Lulu Diva, Mange Kimambi utakoma. Mwingine akaja akasema kwamba Mange mbona lakini mbona wewe ulizaa na Frank Gonga? Anasema si maisha tu, mwacheni JOKETI kipendacho roho. Huyu mwingine akaja akasema ndio yule Boke mtoto wake mkubwa au. Huyu mwingine akaja akasema huyo Fred ana mke South Africa. Huyu mwingine akaja akasema hivyo wanasema mzee jiwe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba watu wanapenda sana, angalia mtu aliyezaa na Nicki Minaj ndio utajua mapenzi ni kitu kingine. Kwamba watu wanapendana sana, ukiangalia mtu aliyetoka na kuzaa na Nicki Minaj. Kwa yule jamaa ana Offset ana kasoro gani jamani? Huyu mwingine akaja akasema kuna mtu unazaa tu ukijua mtoto ni wako, kwa sababu kwamba kuna muda mtu unazaa tu ukijua mtoto ni wako sababu ya uhitaji na unajiweza, so sio tatizo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba ni muhimu kwa mtoto. Anasema kisa unajiweza ndo uzae na kila mtu hata mwehu. Kwa sasa kwamba anazaa mtoto kwa ajili yake, kwa umri aliofikia mwacheni azae tunyie. Mwingine akaja akasema kwamba sisi wa hali ya chini tunajua kujiunga na Mange Kimambi, maana kuna kaupendeleo. Anasema kwamba okay, anasema kwamba sisi wa hali ya chini tunajuta kujiunga na Mange Kimambi, maana kuna kaupendeleo. Habari ikikufikia posti tu, maana hata hao ulioposti ni vile au kubahatika kujua wana hali gani kwao. Anasema kwa hiyo dada yake tulilipia hii hapo ili tuhurumiwe. Huyu mwingine akaja akasema binadamu hatuna jema. Anasema Suni ungesikia wakisema ni mgumba, lakini sasa hivi kashika mimba wanaanza kumsema aliyezaa naye. Kwa sasa kwamba jamani, jamaa zako hutaki kwa posti, wengine wamekazana kweli kweli kuwananga tena.
Kwamba leta Diva na mama yake Wema, yule mama wa secretary wa wizara, mbona uliwaposti? Wacha ubaguzi, leta mzigo hapa. Watu bado wanaomba mzigo. Connection ya Lulu Diva part 2 jamani du. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kila laheri kwake, Mungu amvushe salama na apate mtoto wake salama. Huyo mwingine akaja akasema all the best my Joketi. Anasema wala sione tatizo hapo. Kwa sababu kwamba yani hapo Fred ndio first choice yake, ndio ujue Dar es Salaam hakuna wanaume jamani. Anasema kwamba wengi hawana pesa, kazi wanategemea kulelewa. Unakuta mwanaume mzuri ukimcheki ni vile kwamba kimke chake. Okay, anasema kwamba unakuta mwanaume ni mzuri, kimke chake ni vile vinasuka yebo. Anasema kwamba na virasta vya vitunguu na kwamba na virasta vya vitunguu vimetoka. Anasema kwamba anasema wengi hawataki wanawake expensive sababu hawana pesa. Okay. So hapa anasema Dar es Salaam nakuta mwanaume mzuri lakini mke wake ndo wale wanaosuka msuko wa yebo na virasta vya vitunguu, sijui ndo msuko gani huo. Kwa sababu kwamba huyo Fred VUNJABEI ni anatoka na Taste Chocolate pamoja na Nai. Anasema ndo amefunguliwa duka. Anazingua sana. Suni anasema kwenye post kwamba Suni anasema kwenye posti zake. Kwa sababu kwamba dada Mange mposti na mama Wema Sepetu basi. Jamani watu hawana heshima kabisa. Mama Wema tena jamani, wakati tulikubaliana kuna kupostiwa. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.